Destiny. Praise the Lord. Lakini sasa kuna vile ambayo unastahili kukaa, unastahili kuishi, unastahili kuenenda, ndiposa ukaweze kufikia hiyo destiny.
Destiny.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kila mmoja ako na destiny. Hakuna mtu ambaye ati ako mkebe tupu hana destiny. Everybody has a destiny. Bwana asifiwe. You have yours, I have mine. Hallelujah. Amen. Na ndiposa tukaanza kwa kuangalia about 4 steps towards your destiny. Step number 1 tukasema
Gilgal.
Gilgal, ambayo tulisema ni mahali pa, yeah. Hamkuenda tena kufanya research baada ya la Sunday? Tulisema ni mahali pa, yeah. Ndiposa nasemanga kila wakati kuja na kalamu na kitabu. Wacha kukuja kwa ibada hivyo ukiwa umetembea umesimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuja na kalamu na kitabu uandike points. Wakati ambapo uko binafsi peke yako unafanya nini? Unafanya revision. Hallelujah. Amen.
Amen.
For step number 2 towards your destiny tukasema, yep, Bethel. Step number 3. Step number 3 towards your destiny, Jericho.
Jericho.
And then the last step, Jordani. Bwana asifiwe. Na tukasema Jordani ni mahali pagumu sana. Naona Jericho na Jordani ni mahali pagumu sana. Hizi zingine pia, hizi steps zingine mbili ni ngumu, lakini Jericho na Yordani, kwa sababu Yeriko kuna ukuta mkubwa ambaye hakuna mtu ataingia wala kutoka. Na Yordani naye ni maji ambaye lazima ujifunze. Hata pale kwa Grace hatuwezi peleka kila mtu hapa na tuambie rukia ndani ya maji. Wengine hapo tutawatoa tuwapeleke General Kago. Bwana asifiwe. Wamekunywa maji. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hawajui kufanya nini?
Amen.
Kuswim. Praise the Lord. Hallelujah. So ni pagumu. Alafu pia Yordani kuna mamba na hippopotamus. Ukicheza wanakutafuna. Bwana asifiwe. Na la Sunday tukaongea about powers that delay our destiny. Powers that delays our power. Number 1 tukasema ni principalities. Power number 2, the past, your past. Power number 3, hypocrisy.
Hypocrisy.
Power number 4, immorality, uasherati, uzinzi. Power number 5, wrong company, marafiki. Hallelujah. Amen.
Amen.
Wrong company, marafiki ama hata spouse. Nilikuwa naambia watu wengine, there is a principle that kama wewe ni mtu wa madhabahu, wewe ni mtu wa kanisa, if you make that mistake, forget about ministry. That principle is called marry right or forget about ministry. Marry right or forget about.
Ministry.
Unaweza olewa na mtu ambaye atakutoa kwa ministry. Unaweza oa mtu ambaye atakutoa kwa ministry. Praise the Lord. Point number 6. Power number 6. Yeah? Fear or worries. Power number 7. Territorial enemies.
Enemies.
Maadui ambaye ni wa hapo tu around, wanakujua ukiondoka na ukirudi. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Tunasemanga Mungu atubariki, tuingie hapo na turudi.
Toka hapo.
Haleluya. Tuingie hapo na turudi. Haleluya. Tutokapo na tunaporudi. Sasa kuna pia wale wanaitwa territorial enemies ambaye wanakujua wakati unaondoka na wakati unarudi, and they are willing to attack you during kuondoka na during kurudi. Number 8. Power number 8.
Leaving gaps in your life.
Into our lives.
Kuacha mianya katika maisha yako. Ukigundua kuna kamwanya katika maisha yako, ziba. Kwa sababu hata Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga. Haleluya. Lakini kuna watu wako na shingi tu maisha don't care. Gaps inatokezea kwa maisha yake na anakuwa tu don't care, anaendelea tu. Anaishi tu, ako tu. Sasa hiyo gap inaendelea ikipanuka, ikipanuka kidogo kidogo, nyoka amepitia, amekuuma. Kidogo kidogo mosquito amepitia, amekuuma. Hallelujah. Amen. So you can realize there is a gap in your life, ziba haraka. Ziba haraka. Haraka. Wacha kuachilia. Amen. So today I want us to talk about destiny riders. Our last subtopic on destiny, I want us to talk about destiny riders. Destiny. Salimia mwenzako mwambie destiny riders. Praise the Lord.
Amen.
Destiny ni kitu funny. It's something that we need to understand today. Ndiposa sasa ukishamaliza kuelewa ya leo, unganisha hiyo Sunday ingine na ya last Sunday na ya leo, na ushike vizuri na uyatumie vizuri. You are good to go. Bwana asifiwe. You are good to, you will reach your destiny.
Amen.
And nobody can stop you. You cannot say amen there. Hallelujah. Ukishikanisha hizo subtopics tatu vizuri na uyatumie, you will reach your destiny and nothing can stop you. Hallelujah.
Amen.
Destiny riders. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. I want us to talk about it step by step, pole pole. Slowly, slowly, bila haraka. Hallelujah. Amen. Tuweze kuielewa vizuri. We are told that destiny does not move in a vacuum. Destiny is not like light. Tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa light travels in a straight. Bwana asifiwe. But in a vacuum. Light haihitaji chochote, haihitaji point of contact. But when you come to destiny, destiny does not travel in a vacuum. Praise the Lord.
Amen.
Destiny requires a point of contact. Inahitaji kitu ya kuitembelea. Ni kama moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Moto ndiposa ikaweze kufika the other far end, inahitaji kuni. Inakula hiyo kuni polepole mpaka ifikie ile mwisho ingi. Haleluya. Amen. So ndiposa ikaweze kupika chakula inahitaji sufuria inawekelewa juu ya moto. And then hiyo moto, hiyo sufuria ndio inatangulia kupata joto na inashika moto, and then sasa inaanza kuchoma ile chakula ambayo umeiwekele. Hivyo hivyo ndio destiny iko. Destiny has riders. And today I want us to talk about 5 destiny riders. Hallelujah.
Amen.
5 riders ambaye destiny inatembelea. Destiny haiwezi kupaa tu angani. Ina vacuum ati ina fly mpaka ikukute. Hallelujah. Inahitaji vitu inaitwa riders. Vitu vya kutembelea. Vitu vya kuendea. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So destiny is substantial. Ni kitu ambaye iko na mashiko, unaweza kuifeel. Unaweza kuifeel, sio kama vitu vingine. Kwa sababu wakati destiny yako iko na kasoro, hata wewe unakuwa uncomfortable. Maisha yako inakuwa uncomfortable. Maisha yako inakuwa unsettled, haitulii kwa sababu destiny yako iko na kasoro. Iko na kasoro. Are we together? Tuko pamoja? So it requires something ya kushikilia To operate on. Ndiposa ioperate, isonge, ikusongeshe, ikusongee, ikusongelee mpaka ufikie. Hallelujah. Rider number one. Rider number one. Therefore, destiny rides on the following. Destiny rides on the following. Destiny inatembelea mambo yafuatayo. Bila haya mambo matano, destiny yako hautaifikia. Praise the Lord. That is why I need you to be very careful and very keen on this one. Hiyo ndio imeshinda watu wengi katika destiny. Praise the Lord. Matters destiny, hii ndio imeshinda watu wengi. Destiny rides on the following, and without the following you cannot reach your destiny. Destiny inatembelea mambo yafuatayo, na bila hayo yafuatayo hauwezi ukafikia hatima yako. Utakwama hapo mahali pamoja, utatamak, utaendelea hapo, uhangaike, uanze kusema niko na ile roho ya roundabout. Sio roho ya roundabout, haujapata yale mashiko ambaye yanakusukuma kukuelekeza katika destiny yako. Bwana asifiwe. Rider number one. Tunaposoma 1 Corinthians chapter 16 verse 9. Are you there? Maandiko inasema ya kwamba there is a wide open door for a great work here, although many oppose me. Although many oppose. Hallelujah. Kiswahili inasema aje? Nani ako na Biblia Kiswahili?
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Hallelujah. Kwa maana
Nimefunguliwa
nimefunguliwa mlango mkubwa
wa kufaa sana.
Salimia mwenzako mwambie hatima yako ni kubwa sana. Hallelujah. Lakini wakupingao kufika katika ile destiny ni wengi. Praise the Lord. Hallelujah. The greater the destiny, the greater the opposition. The greater the destiny, the greater the opposition. Hallelujah. So rider number one, people, watu. Destiny haiwezi ikatembea pasipokuwa na watu, kwa sababu Mungu hawezi akashuka kutoka mbinguni na akuinue kama hii kikapu ikikaa hapa mpaka tukuje tuinue, tuipeleke, tuiambie leo ukae hapa. Wewe sio hivyo na destiny yako sio hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. Ndiposa destiny yako ikaweze kusonga kutoka hapa mpaka pale, unahitaji watu. Salimia mwenzako mwambie unahitaji watu. Your destiny can never be complete unless there are people. Because God uses people to accomplish your destiny. Bwana asifiwe. Mungu anatumia watu kuweza kutekeleza yale anataka kutekeleza katika maisha yako. So unapoanza kuwa kisiwa migingo, itakuwa vigumu wewe kufika destiny yako. Bwana asifiwe. Ukianza kujibadilisha kuwa kisiwa migingo, unajiisolate. You don't want to relate well with people. Hautaki mahusiano mazuri na watu. Haleluya. Wewe kufika destiny yako inakuwa ni shida, haiwezekani, kwa sababu Mungu anatumia rider number one ambaye ni watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pasipo watu wewe umeisha, uko peke yako, hakuna mtu wa kukushauri, hakuna mtu wa kukurekebisha, hakuna mtu wa kukushika mkono. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu wa kukupiga boost wakati uko chini. Amen. Hakuna mtu wa kukuambia kwamba umemea pembe. So hata ukimea pembe zinamea tu mpaka iguse mbinguni na ianze kudunga Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. So rider number one ambaye destiny inaitembelea ndiposa ukaweze kufikia ni watu. Salimia mwenzako mwambie unahitaji watu. Haleluya. Amen. Na ndiposa siku moja nikawafunza topic nyingine ilikuwa inaitwa social capital. Wangapi wanakumbuka hiyo social capital?
Topic ilikuwa inaitwa social capital, ambayo tuliongelea kwa urefu sana kuhusu na mahusiano yako na watu. Praise the Lord. Amen. Na ndiposa tukaongelelea wakati huo tukasema kati ya marafiki zako hakikisha kwamba uko na marafiki wako juu yako, na uko na marafiki wako chini yako, na uko na marafiki wako level yako, lakini wale wako level yako punguza wakuwe wachache. Bwana asifiwe. Wale wako level yako punguza wakuwe wachache. Amen. Hallelujah. Wale wako chini yako wakuwe wengi kidogo, na wale wako juu yako wakuwe wengi kidogo. Ndiposa wale wako juu yako uweze kunyosha mkono kung'ang'ana kufikia, na wale wako chini yako uweze kuwasupport wakufikia, wasonge kutoka ile hali yao, because you can never be complete until you help somebody. Hello? Bwana asifiwe. Kabla hujanyanyua mtu ushike umnyanyue, aidha kwa mawaidha ama kwa msaada wengine aina yoyote, haujakamilika. You are going nowhere. Bwana asifiwe. You are not growing because people are measured by how many people or how they have helped others. Kabla hujasaidia mtu, wachana ile ya kusaidia ukingojea malipo. Unajua kuna mtu anakusaidia na anakaa chonjo kungojea, na hii nimemsaidia tu juzi na analingalinga hapa. Unasaidia na kuenda kungojea malipo kutoka mbinguni. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. So unahitaji watu hawa, ndio rider number one ambaye Mungu atawatumia kukusukuma kufika katika hatima yako. Amen. Na katika hii hali tunaambiwa ya kwamba never look down upon people. Usiwahi kuwadharau watu. Bwana asifiwe. Kuna siku niliwaambia usiwahi kudharau mtu ama kuruhusu mtu akudharau. Unajua unamkumbuka? Usiwahi ruhusu mtu kukudharau, na wewe pia usiwahi kudharau mtu. Haijalishi level yake ama situation yake. Never look down on anybody. The only time you can look down on somebody, Bwana asifiwe, and it is allowed, is when maybe you are admiring his shoes. Hallelujah. Amen. Unless you are admiring his shoes, at that time you are allowed to look down. But never look down on anybody. Kuna watu wako na mazoea ya kudharau dharau watu. Kuna watu wako na mazoea ya yaani unakuta tu mtu anakuchukia bure bila sababu. Wangapi washakutana na hiyo hali? Yaani unakutana na mtu anakuchukia haujamfanyia chochote. Wangapi washaikutana na watu wa aina hiyo? Nyinyi mmeokoka, mmefika mbinguni. Kama hujawahi kutana na hiyo watu wa aina hiyo, wewe uko mbinguni na uko dunia hii. Bwana asifiwe. Salimia huyo uko karibu na wewe, congratulations, umefika mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani unakuta tu mtu anakudharau na anakuchukia bila sababu, haujamfanyia chochote, haujamuongelesha vibaya pahali popote, lakini anakuchukia na anakudharau. Bwana asifiwe. Amen. Mpaka anakubandika majina. Hallelujah. Amen. But never refrain. Ng'ang'ana kabisa kuhakikisha kwamba haujipati katika hiyo level ya kudharau watu. No matter their level. Haijalishi. Kwa sababu mtu anaweza kuwa chini leo, but kwa sababu destiny yake ni kubwa, at the blink of an eye, kesho unampata akiwa juu. Bwana asifiwe. Yaani leo ulimwacha jana akiwa masikini hohe hai. Inaitwa hohe hai ama obela obela? Eh? Hohe hahe. Na baada ya siku mbili tatu nagongana na yeye, amepanda ngazi, amefika ile ilikuwa na akapita ako juu ya. Wangapi wameshaikutana na watu aina hiyo? Nyinyi ni waongo. Nashinda tu nikiwaambia nyinyi ni waongo. Haujai kukutana na mtu ambaye jana, mama last week, last month, last year alikuwa tabiani Jesus. Alikuwa Mungu saidia. Wale wa kuambiwa neema tu ya Mungu ikutoshe. Lakini all of a sudden unakutana na yeye akiwa amepanda ngazi. Ushaikutana na mtu aina hiyo? Basi. Mtu anaweza kuwa chini leo, lakini kwa sababu mipango ya maisha yake na destiny yake iko mikononi mwa Mungu, kesho unaweza kutana akiwa juu. Na ulikuwa umemdharau, ulikuwa umemchukia, ulikuwa umemuonea, ulikuwa umemsema vibaya. Bwana asifiwe. Na sasa ile mahitaji unahitaji, ile shida uko naye, ni yeye ndiye ako kwa position ya kuitatua. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ako kwa position ya kufanya nini?
Ya kuitatua. Haleluya. Lakini sasa unashindwa kumapproach kwa sababu ya ile hali ilikuwa. Halo? Bwana asifiwe. Unashindwa kumfikia, unashindwa kumapproach kwa sababu ya ile hali ambaye ilikuwa hapo awali. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Nilikuwa na watch movie ingine ya Afro Cinema siku ingine, nikaona jamaa akadharau bibi na akamwacha kwa njia ya kimadharau na akamfukuza. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa ametajirika mpaka amefika level zingine, and then all of a sudden utajiri wake ukaisha. Ikawa sasa ni kutafuta msaada, na ile ofisi ambaye alienda kupeleka request ya msaada, Bwana asifiwe, ni ule ule ambaye alimfukuza kimadharau. Haleluya. Naye alipoona makaratasi hivi akasema, mruhusu akuje, na akageuza kiti kuangalia kwa ukuta. Jamaa amekuja, ameingia, amesema, yes madam, excuse me madam, excuse me, excuse me. Amenyamaza tu. Sasa akarotate na kiti yake akageuka. Jamaa karibu afaint, akaanguka magoti chini kuomba msamaha. Sasa ikawa sio kuomba msaada, ni kuomba msamaha kwa. Haleluya. Usiwe na mazoea ya kudharau watu. They might today, most of the people ambao unakutana naye katika maisha, they might not look like the help you need. Sometimes hawaonekani kama ile msaada, hawafanani na ile msaada unahitaji. Hawakai, wanaweza saidia mtu wowote, lakini haujui kesho. Praise the Lord. Lakini haujui, wachana na hali yake. Amen. Wachia yeye hali yake na Mungu wako. Rider number 2. Rider number 2. Opportunities. Opportunities. Destiny rides on opportunities. Hallelujah. Ndiposa ukaweze kufika katika destiny yako, lazima an opportunity i present itself, ijilete. Lazima opportunity ifanye nini? Ijilete. Opportunity tutahitaji kwa Kiswahili. We, wachana na hiyo simu. Sikiza microphone. It is making unnecessary noise. Ama niweke chini. Hallelujah. Amen. Opportunity tunahitaji kwa Kiswahili. Hakuna Waswahili hapa? Opportunities. Tuseme nafasi, si ndio? Fursa. Fursa, eh? Opportunity ni fursa. Hallelujah. Ndiposa destiny ukaweze kuifikia, lazima fursa ijitokeze. Nafasi ambaye itakuwa platform yako ya kukusongesha lazima ijitokeze. Amen. Na kama opportunity itajitokeza na hauko tayari kui-identify, shida ya watu, nafasi, fursa inajitokeza, lakini wao wenyewe they are not attentive. Hawako makini, hawako waangalifu kuidentify hiyo fursa na waitumie. Haleluya. Wengi wetu hapa fursa ishawahi jitokeza na ukaipuuza.
Fursa ishawahi kujitokeza na ikawa haukuielewa. Lazima Mungu aipeane opportunity ndiposa ugrab, uitumie. Hallelujah. Amen. Because things cannot happen unless there is an opportunity. Bwana asifiwe. Things cannot happen unless there is an opportunity. Lazima kukuwe na opportunity, fursa ambayo imejitokeza. Hallelujah. Amen. Huwezi ukapata kazi unless fursa, nafasi imejitokeza ya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ukuwe mwangalifu kwa identify ya kwamba nafasi imejitokeza, fursa imepatikana, wacha ninyakue, niitumie. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua kuna mtu anaweza pata 50,000 saa hii kwa hii kanisa. Yaani hata wewe sema amen na ikue mimi. Okay, amen na ikue mimi katika jina la Yesu. Hallelujah. Sasa hii 50 tunaweza pata wote, kila mtu saizi hapa 50 50. Amen. Lakini kuna mwenye atapata 50,000 na aseme sijaenda Mombasa. Wacha niende tour. Wacha nirudishie Mungu mwili shukrani. Na ingie SGR. Na aseme tena sijaingia SGR. So hajaienda Mombasa na hajaingia SGR. So ndio huyo 50,000 SGR. Ndio huyo Mombasa. Baada ya siku mbili 50 imeisha, ndio huyo anarudi. Anakuja kubaki katika ile level na hata anarudi chini kwa sababu saizi ako na stress ya kwamba juzi tu nilikuwa na 50,000, kumbe ningefanya hivi. Na ndiposa Waswahili wanasema majuto ni mjukuu, huja kinyumenyu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wakati ameshapanda SGR, ametimiza ndoto ya kupanda SGR, ameshafika Mombasa, ametimiza ndoto ya kufika Mombasa, sasa anaanza kujuta, kumbe ningeanzisha kabiashara. Hallelujah. Amen. Na kuna mwingine atapata hiyo 50, baada ya kupata hiyo 50 anasema hii 50 wacha nianzishe biashara na 20, hii 30 niweke kwa account, alafu biashara ikitaka kuinama ninaongeza ka stock. Bwana asifiwe. Huyo ni wa pili. Na watatu nataamka naseme wacha niweke biashara na aweke na 50 yote. Ikikunywa maji inakunywa maji hiyo. Halo. Bwana asifiwe. Sasa nimewaambia mambo mengine ambayo mnakienda kwa financial expert mnalipa kitu inaitwa consultation fee, na nyinyi hamnilipangi. Hebu mlete consultation fee kwanza ya hiyo. Hiyo ni ya muhimu sana, nimewaambia hapo kila mtu alete consultation fee ya 100 100. Amen. So opportunities are always there. Opportunities ziko, fursa ziko, zinajileta, lakini tunakosa kuyatambua na kuyafanyisha kazi. May you receive that grace to identify opportunities and make good use of it. Kutambua opportunities na kuyatumia vizuri. Vizuri. That is rider number 2. Hallelujah. Opportunities. Amen. Hata Mungu anakupea opportunity, anakupea kazi. Badala ya kutoa fungu la kumi, fungu la kumi ndio unaenda kununua naye nyama mwisho wa mwezi. Halo? Wangapi wananunuanga nyama mwisho wa mwezi na fungu la kumi? Amen. Bwana asifiwe. Bwana mnaniangalia. Ama hujawahi kujua hiyo ni opportunity Mungu anakupea ya kukusukuma kwa destiny yako na wewe unaimesa. Unakula mbegu. Unakula seeds. So opportunities are there and there are so many, lakini tunaitumia vibaya.
Vibaya. Rider number 3, challenges. Maandiko imetuambia kwamba there is a wide open door for a great work here, although many oppose me. Rider number 3, challenges, changamoto. Mungu akitaka kukusukuma kwa destiny yako, kwa hatima yako, anaachilia challenges, anaruhusu challenges, anaruhusu changamoto zikuje. Na ndiposa anasema hata ukitembea kwenye mafuriko hayatakube, maana nitakuwa pamoja nawe. Hata ukipitia kwenye moto haitakuchoma, maana nitakuwa pamoja. So challenges are not there to finish you. Changamoto haikuji kukumaliza. Changamoto zinakuja kukupea nguvu, zinakuja kukustrengthen, zinakuja kukufanya ukuwe na inaitwa nini? Capacity, uweza ya kuweza kufikia hiyo kiwango kingine. And that is why katika kila level ya maisha kuna mtihani. Katika kila level ya shule kuna mtihani. Baada ya mwaka moja kuna mtihani ya kwenda hiyo klasi ingine. Baada ya mwaka hiyo ingine kuna mtihani ya kwenda hiyo klasi ingine. Baada ya miaka 8 kuna KCPE ya kwenda level hiyo ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya miaka 4 kuna mtihani tena KCSE ya kwenda. Hello. Bwana asifiwe. So challenges, majaribu, changamoto ni ya kukufanya ukuwe na uweza, ukuwe na stamina ya kuweza kuhandle hiyo next level. Kwa sababu our God is a God of one glory to one level to one grace to. Praise the Lord. Our God is not stagnant. Bwana asifiwe. So unapo in the book of James, is it James chapter 2 or James chapter what? Inasema wakati unaona trials. Amen. Fanyeni nini? Furahieni. Ni kama tulisoma hiyo andiko last week. Ilikuwa James? Kuna mahali tulisoma hilo andiko ni last week kama. Shukuruni wakati challenges inakuwa mingi.
James 1:2.
James 1:2 inasemaje?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali.
Hesabuni kuwa furaha tupu mnapoanguka kwenye changamoto, mnapoanguka kwenye majaribu, kwa sababu baada ya hayo majaribu mnakomaa kuingia katika hatua nyingine. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wakipatana na changamoto, challenges kidogo, wanalia, wanapiga nduru, wanakwama hapo, unakuta wamekuwa vumbi, wamekuwa matope, wameisha. Majaribu haistahili kukumaliza. Majaribu inafaa kukupeleka to the next level. Kuna ndege ambayo inanifurahisha anaitwa tai. Tai hadithi yake huwa naipenda sana on different perspectives. But hizo perspectives zingine nishawahi kuambia, wacha niwaambie hii ya leo. Wakati storm inatokezea, tai anaenjoy sana. Hallelujah. Tai anaenjoy sana. Na anafanya nini? Anaachilia mabawa yake open kabisa hivi. Sasa anabaki juu ya storm. So hiyo storm inaendelea, the more inaendelea kusonga juu, inaendelea kumsongesha juu juu. Mahali storm itakwama, tai atakuwa amekwama the same level. Atakuwa about some inches above the storm. Bwana asifiwe. Hallelujah. So storm ikianza kurudi chini, yeye anabaki huko akifanya survey, akiangalia kasungura pale, anageuka, anaipita naye, amepata chakula. Akiona nyoka, anaota jua, anapita naye, amepata chakula. Storms are not supposed To break you, but to build you. Hallelujah. Changamoto zinafaa kukujenga, sio kukuvunja. Lakini watu wengi, Wakristo wengi wamevunjwa na changamoto. Hallelujah. Wamevunjwa vunjwa na changamoto na wakaisha na wakasahaulika. No amount of pressure, no amount of storm can break me. Hallelujah. No amount of pressure, no amount of storm can break me. Because I know they are there to build me. Zimekuja kunije nikaweze kusonga katika hiyo level ingine. May you receive that grace in Jesus' name. May you receive that grace in Jesus' name. So challenges zinapokuja, tulia my brother, my sister. Tulia. Eh? Tuliza boli. Uwanja ni mdogo. Salimia mwenzako mwambie tuliza boli, uwanja ni mdogo. Zinapokuja, changamoto zinapokuja, tuliza boli, relax. Hallelujah. Relax. Amen. Na ujiachilie ubaki juu ya hizo changamoto. Ikubebe, ikubebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Yesu nibebe. Hallelujah. Kwani nyinyi si waimbaji? Amen. Nibebe. Mkononi mwako ni wewe. Yaani the ultimate end of challenges ni wewe kuwa salama. Ni wewe kubaki salama. Salama. Sio kuvunjwa vunjwa. So hata storm ikitokezea, wakati kigogo inang'ang'ana hapo kung'ang'ana kuangalia kamkebe ya kasuku imeona hapo, inagongwa, inavunjwa mabawa, inaangushwa chini. So wakati storm imeisha, unakotokota tukigogo zimevunjwa mabawa, lakini tai amerelax. May you receive the grace of the eagle. May you receive the grace of the eagle in your life. Pokea neema ya tai katika maisha yako, ya kwamba hakuna aina ya changamoto itaweza kukuvunja, hakuna aina ya changamoto itaweza kukumaliza, hakuna aina ya changamoto itaweza kukufanya kuwa dhaifu. Changamoto zinafaa kukutia nguvu ukaweze kunawiri na sio kudidimia. Hallelujah. Amen. Katika jina la Yesu. Rider number 4. Service. Utendakazi. Amen. Salimia mwenzako mwambie utendakazi. Maandiko inasema ya kwamba ukikuwa mwaminifu kwa madogo nitakuaminia makubwa. Hello? Kumaanisha when you become faithful in small services, in offering small services, ukiamua tu kuwa mwaminifu hapa kuwa usher, imagine hata bishop utafikia. Wewe siseme amen. Tena ku. Hallelujah. Amen. Ukiwa tu mwaminifu kwa kuwa usher, kuoffer tu services ya ushering, hata kuwa bishop utaifikia. Amen. Hallelujah. Ukikuwa tu mwaminifu kwa services kidogo kidogo tu ya Sunday school, imagine hata kuwa bishop, akibishop utafikia. Mungu atakupeleka hapo. Hey. Hallelujah. Mimi nilikuwa ninaenda, ninahakikisha naenda kila conference na ninaenda wakati wachungaji wamelala. Wakati sasa nilikuwa mchungaji mdogo mdogo. Unajua kuna wachungaji wadogo wadogo wako hatari sana. Hallelujah. Nimekuwa mchungaji, mabawa inaanza kupanuliwa hii. Amen. Wanakosa kufika their destiny. Lakini ukielewa how to offer services, you will reach any level that you will want and you desire in your ministry. Hallelujah. Amen. So nilikuwa naamka mapema, Nimepanguza viatu ya wachungaji, nimepiga rangi. Nimezipanguza, nimepiga rangi. Wanaamuka, viatu zimepanguzwa na zimepigwa rangi. So wao ni kuoga na kuvaa na kuingia mao. Hata hawajui nani alizipanguza, nani alizipiga rangi. Anasema tu Mungu abariki, na niko tu hapo. Sema amen kimoyo moyo kiroho roho. Hallelujah. Amen. And that is why I am where I am and I know where I am heading to. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Service. Destiny rides on service delivery. Destiny inatembelea utendakazi. Ukishakuwa mtendakazi, in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 14 and 15, na Paulo akaongelesha Timotheo akamwambia, jitahidi kuwa mtendakazi asiyetaka kujitahayari, mtendakazi aliyekamilika. Hebu soma hapo 2 Timothy chapter 2 verse 14 and 15. Sijui kama nimeipata, nafikiri ni hapo. 2 Timothy. Chapter 2 verse.
Nasema, jitahidi kujionyesha
Jitahidi kujionyesha
kuwa umekubaliwa na Mungu,
kuwa umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi
Na umekubaliwa na Mungu aje? Kwa kuwa mtendakazi
asiye na sababu ya kutahayarika,
asiyekuwa na sababu ya kutahayari, kuaibika. Kutahayari ni kuaibika.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Paulo anaambia Timotheo ya kwamba jitahidi kwa mtendakazi ambaye kazi zake zikiwekwa kwa ratili hataaibika. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Destiny rides on service delivery. Hatima inatembelea juu ya utendakazi. Pasipo utendakazi hakuna destiny, hakuna malipo, kwa sababu maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Utendakazi, nitabariki utendakazi. Halo? Na ndiposa siku moja nikawafundisha nikawaambia hatuna kitu inaitwa housewife. Hakuna profession inaitwa housewife. Wale hawakuwa nikifundisha hivyo. Ni leo ninairudia, hakuna profession inaitwa housewife. Hatunakaa kwa nyumba, ungoje iletwe na hiyo uchumi. Hey. Bwana asifiwe. Mtafunga virago na muende Gishagi. Mzee ataamka tu siku moja na kuambia sasa nimeonelea na Esther uende ukae na mama huko Gishagi. Mambo si mazuri. Nirekebishe rekebishe mambo kidogo kidogo hapo alafu mtarudi. Ai, kuna dada ashaambiwa hivyo. Na akakuja akatuambia, tukaambia shetani umeshindwa. Bwana asifiwe. Huyu hataenda Gishagi. Aache mzee wake hapa. Na hawataenda na yeye, wote watabaki hapa. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna profession inaitwa housewife. Tafuta kitu ya kufanya. Niliambia watu hata kama ni maziwa, chukua maziwa lita 5. Jioni weka hapo nje ya gate ya plot yenu. Imagine sitaenda. Wangapi wanaamini sitaenda? Oh, hamuamini? Imagine sitaenda. Hallelujah.
Sio lazima tuende kwa kampuni kutafuta kazi. Tafuta tu maziwa weka hapo. Tafuta ndame kama tano weka hapo. Ndame ni nini? Eh? Siku hizi najistukia tu vocabulary tunatokezea tu. Ndame ni nini? Eh? Ati? Oh, ni mkate reject. Ndio inaitwa ndame. Tafuta hiyo mkate reject. Weka hapo 5. Na maziwa lita 5. Imagine zitaenda asubuhi na jioni. Imagine zitaenda. Hata kama itakupea profit kila moja profit ya 10 10 bob ama 5 5 bob. Kwa mikate 10 sio ni 50 bob. Watoto wako watalala njaa. Bwana asifiwe. Destiny rides on service delivery. Utenda kazi. Ndiposa Mungu akaweze kukubarikia kufika katika hiyo level nyingine, lazima kuna utendakazi itakuwa evaluated hapa. Hallelujah. Amen. Nasikia hata president anasema ya kwamba tutapimwa next year kwa kazi. Sasa sijui mwenye hapo kwa serikali atapimwa na kazi gani? Sio ni kutudanganya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lazima ukuwe na kitu ambaye Mungu ataangalia na aibariki, akujaji naye. Hallelujah. Service delivery, utendakazi. Na hiyo ndio ya muhimu. Na Wakristo kwanza wanashindwa na hiyo. Hiyo Wakristo, mimi nakosananga na Wakristo sana. Hiyo part hiyo wanakoseanga sana. Ati tunaishi kwa neema. Naishi kwa neema ya kwenda wapi? Kama hakuna hata chochote unafanya. You are not productive. Na maandiko inasema na asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo wewe kama hakuna chochote unafanya ustahili kukula. Utaanza kufanya door to door kuangalia wale watu ambaye hawafanyi chochote na wanakula. Akienda kutaka kuweka kwa mdomo nikamwambia wewe acha. Enda tafuta kitu ya kufanya kwanza. Amen. Tafuta ka kitu kadogo fanya. Mungu atakubarikia hiyo. Hallelujah. Mungu atakubarikia hiyo. Kwa sababu destiny differs, hatujui destiny ya kila mtu, kila mtu akona an open door ya destiny yake. Na ndiposa Waswahili wakasema mlango wa mwenzio usiulalie mgongo.
Mlango wazi.
Ati?
Mlango sio salia mlango wazi.
Eh? Mgongo wazi. Mlango wa mwenzio usilalie mgongo.
Hapana.
Inaitwaje? Haya, si nyinyi ndio mnajua, hebu mniambie.
Ni bahati ya mwenzio.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Utalamba chini. Utalamba chini. Amen. Hallelujah. So hakikisha you are doing something. Hakikisha you are doing. Hakikisha you are doing something. Sio kukaa tu. Hata Dante namkutanga huko akiwa busy. Akitengeneza vitu vyake vya urembo. Akimaliza kutengeneza anaweka kwa bagi yake. Imagine anaendanga mpaka Nairobi huko archives na konja kuziuza. Yeah. So ninaamini ukimkuta pale konja akisema juu mubai tu hii jo ni smarter. Na inabaiwa. Hallelujah. Alafu wewe unakaa chini. Wachana na hiyo. Bwana asifiwe. Wachana na hii.
Na hiyo rider number 5 ambaye ni ya mwisho. Rider number 5, gifts and talents. Destiny rides on gifts and talents. Vipawa na talanta. Vipawa na wewe umepewa kipawa na unailalia. Kuna watu hapa ni waimbaji mashuhuri wanafaa kuwa wameshatoa CD. Haleluya. Wanafaa kuwa kwa YouTube. Wanafaa kuwa kwa TikTok wakiimba. Bwana asifiwe. Lakini wao wamefanya nini? Haleluya. Ati wanaimbanga wakiosha vyombo kwa sink na wakiwa kwa bafu. Halo. Wanaimbanga mara saa ngapi? Wakiosha vyombo kwa sink, wakifua nguo. Wakifua nguo wataimba nyimbo zote mpaka waimbe ya Jiro wa Jipi. Mpaka usikie uone hata huyu ni kama ndiye aliimba, ndiye original mwenye hii wimbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ana communicate na babu yake. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Vipawa na talanta. Ukishagundua uko na kipawa, itumie sawa sawa, na kupitia katika kuitumia hiyo cho kipawa, Mungu anakusongesha hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Haleluya. Yeah. Ulianza kwa kuentertain watu kwa plot, ukiosha vyombo kwa sink, anza kuentertain, anza kuimbia Mungu hapa kanisani. Ukimaliza hapa kanisani, wacha taifa nzima na dunia nzima waanze kukuona kwa YouTube, kwa televisheni na kwa kila mahali. Haleluya. Amen. Mwimbaji aliimba akasema, hii sio ndoto yangu. Haleluya. Unajua sina key. Juu mimi sio mwimbaji, mimi ni mhubiri. Aha. Waimbaji? Imeishia hapo. Amesema ya kwamba amekataa kuwa mwimbaji mdogo. Anataka kuwa mwimbaji wa kimataifa. Amekataa kuwa mhubiri wa washirika wachache. Anataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Haleluya. Kwa sababu hiyo mahali alipo, hiyo sio ndoto yake. Ndoto yako wacha kuifanya kuwa kuibia watu kwa plot, kukatakata watu kwa plot, ati wewe. Hiyo ndio kwa plot. Ati kazi yako ni kukataka watu kwa plot. Ukiona watu wanasikizana kwa nyumba yao, basi. Ya kukata wale wanasikizana kwa nyumba yao ni gani hiyo? Eh? Ati? Si mnazijua bwana. Ya kukata watu wenye wanasikizana wako na amani wanapendana. Eh? Mtaachana tu. Sasa umekuwa professional kwa plot wa kukatakata watu na manyimbo. Badala ya kuimba uingie YouTube. Wewe umejiajiri kuwa mtu wa kukatakata watu kwa plot. Ukisikia kanyama kamenuka kwa jirani, jirani, jirani chokozi, jirani. Sasa anakuchokoza na harufu ya nyama, anakuchokoza na harufu ya kuku.
Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Talents and gifts. Vipawa na talanta. Hallelujah. Amen. Baba Steve hapa ako na talanta na kipawa ya kuweka tiles. Hallelujah. So wakati tutakuwa tunaweka tiles hapa, hatutamwambia ya kwamba fanya kazi ya Mungu. Tutamwambia tunaweka tiles, utupe quotation na labor. Halo? Salimia mwenzako mwambie wacha kudoea. Amen.
Amen.
Hiyo talanta yake tunaitumia na tunailipia. Halo? Halo? Amen. Na atakwambia kwamba ni kama hakuna sehemu ya nchi hii hajaenda. Ni kama ameenda Kenya nzima. Kwa sababu ya kipawa ya kuweka tiles. Praise the Lord. Hallelujah. So ukishakuwa na kipawa itumie sawa sawa. Ukiwa na kipawa ya ushonaji wa manguo, kuwa designer, kuwa creative. Create zingine mpaka zinakaa kama kipepeo ina fly. Halo? Na wateja wataitisha order mpaka kutoka Mombasa. Nataka hiyo yenye umeweka kwa YouTube inakaa hivi ni kama ina fly. Unaishona, unatumia measurement, unaishona na unaweka kwa SGR naye. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Vipawa na talanta. Destiny rides on talents and gifts. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Ukiwa na talanta na kipawa ya ulimi mzuri, ulimi mtamu. Hey, Bwana asifiwe. Kulia hiyo ulimi. Kulia hiyo ulimi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wacha kuikalia, kulia. Kuwa MC, kuwa DJ. Hiyo siku ingine tukuone State House KMC. Kwani utatoka State House mikono mitupu? Si utatoka na kabasha na uniletee fungu la 10. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Tumia talanta, tumia vipawa sawa sawa. Amen. Wacha kuzikalia. Ndiposa ukaweze kufika hatima yako. Ile kipawa uko nayo lazima uitumie sawa sawa. Amen. Did you know being smart ni kipawa? Ushai kujua kuwa smart ni kipawa? Wangapi wanajua kuwa smart ni kipawa? Wangapi wanajua kuwa smart ni kipawa? Hamjui? Wachaneni, wachaneni. Hawa ni pamoja, wanajua Kenya wanafanya, hata lugha yao muelewi, lakini hao wanaelewana. Bwana asifiwe. Amen. Imagine kuwa smart ni kipawa. Na ukishajua unapenda kuwa smart, ujue ya kwamba uko na kipawa ya kuwa designer. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ukiwa unapenda tu smartness, jua uko na kipawa ya designer. Anza kutafuta vile utaisomea. Anza kutafuta vile utaiendeleza. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuwa smart is not an accident.
Sijawaambia kuna mtu hata anaweza vaa nguo ya ngiri 10 na akae kama akae ai, hata ukiambiwa hiyo nguo amefanya ya ngiri 10 mnakataa. Na kuna mwingine anaweza vaa nguo ya 30 bob, 30 zile zinasemekana pale 30 30 30. Bwana asifiwe. Na kila mtu ashinda akimwambia uko sawa, uko very smart. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tumia vipawa vyako sawa sawa, tumia talanta zako sawa sawa, lakini hautaweza kuzitumia kama haujazi-identify. Lazima uidentify ya kwamba hiki ndio kipawa changu, hiki ndio talanta changu, itumie. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko imetuambia nini? There is a wide open door for a great work here, although many oppose me. Bwana asifiwe. Kumaanisha lazima kukuwe na opposition, lazima kuwe na pingamizi. Haleluya. Lakini maandiko inasema ya kwamba nitakuandalia meza ule unywe mbele ya maadui zako, mbele ya wanaokupinga. Imagine ufunguliwe leo nje. Wacha nikwambie, najua hautawahi kujua ya kwamba uko na pingamizi until an open door presents itself. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kaa na watu, unaweza kaa na watu vizuri sana. Bwana asifiwe. Unaweza kaa na watu vizuri sana, vizuri sana, bila pingamizi yoyote, bila uadui yoyote, kwa sababu wakati wa uadui haujafika. Wakati wa uadui haijafika. Ile wakati mlango utafunguka tu hivi, ndio utajua maadui. Bwana asifiwe. Mlango ukifunguka tu hivi, wacha mlango wa kwenda ng'ambo ufunguke, utajua mpaka kazini yako sio kazini yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Wacha mlango wa tenda ya kusupply vitu kwa county government ufunguke, utajua ule rafiki mnashindana na yeye mchana mpaka usiku sio rafiki, alikuwa monitoring spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Wakati milango inafunguka ndio unakutana na uadui, ndio unakutana na pingamizi, ndio unawekewa vizuizi, ndiposa usiweze kuingia katika lile mlango. Lakini Jehova anasema nitakuandalia meza, ule unywe mbele ya maadui zako wakitazama. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So kuwa chonjo kila wakati, kuwa chonjo kila wakati, kila wakati. Ndiposa wakati milango inafunguka unaweza kuidentify haraka. Unajua kuna wengine hata hawezi wakaidentify, mtu anampinga na wako naye hapa, anampinga na wako naye hapo, anampinga na wako naye, na hata hawezi gundua mpaka mambo yote yaharibike akiwa tu na yeye hapa, na yeye ndiye anamkula. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuwa careful. Salimia mwenzako mwambie kuwa careful. Salimia mwenzako mwambie kuwa careful. Katika jina la Yesu. Ndiposa nafasi zikitokea unaweza kuingia sawa sawa. Talanta zako tumia sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na utendakazi ambaye inaweza kukua judged. Amen. Uko na utendakazi ambaye inaweza kufanywa nini? Kuwa judged. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hakikisha ya kwamba challenges zikikuja unayashinda, si ati zinakushinda. Amen. Hakikisha kwamba opportunities zikipresent themselves unaweza kuidentify na kuyatumia. Hakikisha ya kwamba kila mtu unayekutana maishani mwako umetambua sababu yake katika kukutana kwenu, kwa sababu mwingine mmekutana for a season, akuvukishe mpaka, na akishakuvukisha mpaka, wacha kumkwamilia. Wewe sio Elisha na Elija. Ya Elisha na Elija ilikuwa lazima wakwamiliane mpaka aipokee hiyo mantle. Kuna mtu ambaye anaingia katika maisha yako purposely kukutoa katika hiyo season, na hiyo season ikiisha, hana kazi tena katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuwa mwangalifu kwa identify wakati season na reason ime expire, wacha kukwamilia. Halo, Bwana asifiwe. Kuna watu wameumizwa sana na expired seasons and expired purposes. Imesha expire na wewe bado umekwamilia. Imeshakuwa past na wewe bado unaifanya kuwa pre. Tunapatana kweli? Are we together? Bwana asifiwe. Amen. Kuwa mwepesi kwa identify season yenye uko, ndiposa uelewe reason ya mtu kuja katika maisha yako that time. Hallelujah. Amen. Mtu anaweza kuletwa maishani mwako akusaidie kuvuka ile season ulikuwa. Wewe unaanza kukwama hapo, umeona Bwana. Wewe unaanza kukwama hapo, umeona bibi. Na alikuwa daraja ya kukuvukisha hapa. Are we together? Mutuko? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu wanakuja katika maisha yako ni kukuvukisha tu daraja. Ni kukuvukisha tu daraja. Hallelujah. Amen. Na ukishavuka daraja, akiondoka wacha aende, kwa sababu reason ya season ili. Are we together? Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo topics, subtopics tatu ukiyatumia vizuri utafika destiny yako. Destiny yako katika maisha itatimia. Hallelujah. Amen. Amen. 4 steps towards your destiny, powers that delay your destiny, and destiny riders. May God bless you.
Makofi mazuri. Natumai tumebarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Mwende. Mimi ndiye nitaongoza ibada ya siku ya leo. Wakati huu nawakaribisha wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria katika kanisa hili siku ya leo, wewe ndio tunaita mgeni. Tuonyeshe kwa ishara ya mkono. Wageni katika nyumba ya Bwana, wapi shangwe na vigelegele? Na kuomba usogee hapa mbele utusalimie, tuambie jina, umetoka wapi. Karibu.
Two, 1, 2, 2.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Juma, natoka Mwingi. Siku yangu ya kwanza kukuja kwa hii kanisa, tutakuwa pamoja.
Amen. Makofi mazuri. Karibu. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wakati wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ama before ushuhuda, wale ambao wanajua kwa katika ibada ya on Sunday